Ino ni SBZ na mie Hamadi. Karibu tena kwa kipindi chetu cha SBZ. Mara nyingi wantu wetu, haswa wantu wetu wa Bantu wapata matatizo. Matatizo na matatizo kukonga joro ni matatizo ya miaka, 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 miaka. Ingawa jero chidi ugamba ni chuwa masikini kama zamani hivyo na chiri male. Ene wantu wetu kidogo waelimika, wantu wetu waelewa, hausi wamanya mbwani kuendelea mwe dunia. Hivyo vose naho bado hachina tikulawa mausikini, bado chiche mausikini. Na ni namna imwenga tu yukudaha kuchilava suwe mausikini ni kusaidiana, kuungana mkono na elimu. Iyo niyo mbulio kudaha kuchilava mausikini peke yake. Wantu wetu mara nyingi wagaluka mbwani na wakaminyizwa hasi, hawana kupata bahati ya masomo, yani wagaluka mbwani, yani kifedha wala kimasomo, wantu wetu wagaluka mbwani we kunyuma. Hause, bahati mzuri, baadaye honde kalagale, wantu wetu wengi wagaluka mbwani, wantu wafosa fosa kwa iswa mwenga, chaelewa, chamanya, wantu wamanya luse, na wadaha kungana, wadaha kengana mkono na kusaidiana, na kubula kiwango cha wantu wao, wantu binadamu, wantu jero mu dunia howere. Ingawa si hachide kubula asilimia 100 ma, lakini ene kidogo wantu wetu wapate, yani wapate kupata nafasi, yani wala wele kuisonekana, wamanyikane wao nyani. Na iyo ni dawa tu, dawa yake ni masomo tu, ni ili chidahe kugaluka mba chipate masomo. Na yani kwa kusaidia kupata masomo wantu wetu na kuunga mkono jamii ino, wanafunzi kwaise. Yani wantu wabahatika na kuna kundi likuitangwa Gosha Education Foundation. Ni baadhi wa vijana wajitolea kusomeza wantu wao na kuwaelimisha wantu wao. Sio rahisi male, si vigumu, kwa sababu unevo una chama na huna msaada wa kwaise male mkulu kwingira kukubasa we kukwingira. Ni matatizo. Baadhi ya vijana, yani, wengine mwa wantu wajamanya mchango wasaidia na mchango mkubwa, yani, kuhusu idi kundi dino da Gosha Education Foundation, ala kwa vijana wano wagwirane ungane, wajaribu kuamua kusaidia wantu wao. Jero, hebu chijaribu kidogo kufosa kwaise, kwa sababu kuna sehemu nyingi wafungula shule za kusomeza wana ene mwe Somalia na mwe Tanzania. Ene shule za kusomeza wana bule. Ene kuna baada ya masomo, baada ya kalasi, kuna wana wakwita baada ya madarasa na madarasa mndani, kuna baadhi ya walimu wa kuwasaidia, yani kuwasomeza wana wano, yani ene masaa zaidi ya baada ya masaa ya masomo, kuna masaa matuhu zaidi wa kuonga. Na walimu waonga mishahara, waonga kila chintu. Na baadhi ya mapesa yano ya kusaidia hizi siku hizo nambani yalawa mifuko ya vijana wano wa kujenda zaidi kundi. Kwa sababu hawana msaada mkulu kwa kwaise male. We yuko wantu wa kusaidia, mwe jamii ndani wantu wa kusaidia, we yuko. Na msaada bado uche kuhitajika. Hebu chifose chilawe ene Somalia na Tanzania. Wafungula wana madrasa mpya usevi na kuzenga ene mwe Dadaab mndani, mwe zikambi za Dadaab mndani, duksa kusomeza wana. Na madrasa kama hivyo chimanyize, unevo kajamanya chintu yonga msaidizi, yonga fedha, yonga mapesa. Kwa hiyo wajamanya bidia ya kujamanya madrasa na wauza watu jamii, unyani ya kudaha kuunga mkono kusaidia wana vijana wano. Yani chisomeze wantu wetu, chilimishe wantu wetu. Kwa sababu suwe chizire kuno kwaise, ene kundi dino dizire su hano, kundi dino dizire hano. Baadaye wano nevo wanagaluka wanahalawa hano, wanafosa, wanalawa, wanahalawa mwe dunia, wanafosa mwe dunia, chigambe hivyo. Kwa sigala kundi dino chijama, yani kundi dino ditokeze hano. Tuseme kama wana wano chereke hano. Baadhi yao hawagaluke wana nia huru zaidi male ya kuunga mkono kusaidia watu waja kuja, kwa sababu ene wakuira isia kwaise na kumanya kwa nkujeche, kwa sababu wamanya tu dunia yose kama vino yose vino hano suwe chiri. Hawamanyize male kama kuna wantu wao huko wakunga usaidizi kungamba ni Chiwahinye suwe tu, iyo niyo bidii niyo chikudahuwa kwa na ngawa ni vigumu, lakini vose nayo chijamanye msaidizi, yani chijamanye usaidizi wa kuwasaidia awa nawe tu wanachukurekana chuwamanye wamanye kuna watu wao na kuongeza usaidizi, ingawa heza wapate usaidizi ma usaidizi au sivyo chimala suwe. Kwa hiyo niyo chugamba yani kwaunga usaidizi wa kuelimisha watu wetu ili shida kubwa wachikunga. Wajamanya kazi nyingi sana, wafungula shule Tanzania, wafungula shule mwe Kenya, mwe Somalia, vina vina wajamanya madrasa. Kwa hiyo hebu tujaribu kusaidia watu wetu, tuunge mkono, tuwasaidie, tuwasomeze. Uneva una uwezo wa kudaha kusaidia, chaomba, yani gosha ya kuomba kugamba yani hebu jaribu kusaidia kuunga mkono yani awa vijana wanajitolee wa kutumia fedha za mifuko yao, mapesa wana wao wakuyahitaji, waamua wasomeze watu wasusu chezi huyo mbwani sio chise kujamanya. Kwa hiyo ni chipindi muhimu, yani wakati wasema chumwe hali yani hali maalumu, wakati wasema chunga chijamanya chibadilisha watu wetu kabla ya suwe chisire kuno kuridio dizire kuno dizire kuno kwese kuno hachina tukuhala hano. We yuko kusaidia kuka pia we yuko kusaidia, lakini umuhimu wategemea suwe kuno. Kwa hiyo ijo niyo chugamba ni suwe masomo, bila masomo achide kuitalongozi ma achide kulawira kwese no cha jamanyivo chikunga mali wa vijana wezire hano wo mwana wasomere hano we yuko wakuelimika na wo pia na wonga chu, yani suwe wazazi chuagambire kama wantu wao kuna wantu wao kuja kuna wantu wakunga usaidizi wa manye na izo nizo zimbulizo muhimu joro chukugamba mbwani hebu chuagambire hawa wantu wamanye nini kwembwani kuendelea. Kuna madrasa kuzengwa Dadaab ya iskulu ya wanadoksi. Labda picha zake kama zio chizionyeshe hano sevino. Ni muhimu chunge mkono tusaidie, pia ni uyo yose akuweza kudaha kusaidia akaribishwa kwa Gosha asaidie achangie. Unalava dola 2 za saidia, dola 2 za saidia za someza mwana kuja. Kwa hiyo hicho nicho chipindi chetu cha SBZ jero chugamba chukuletere.